Mambo mema yamemtokea. Anaitwa Joyce na anasafiri, anakwenda nje, angehitaji tu kuwekewa mkono na askofu. Kimbia hapa Joyce mara moja, anakwenda mbali, lakini pia amekuja na sadaka yake, angependa aweze kuwekewa mkono na askofu anapoondoka. Mungu amtangulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ni mwendo kasi, ufika pale uje hapa uombewe na uende na Bwana.
Hallelujah. Praise the Lord. Amen. I'll speak in English, samahani kidogo. My name is Joyce John. I prayed here for 1 year with you people here. I'm from South Sudan. I came for studies. I thank God for what He has done for me. I graduated well. I finished my postgraduate program, and we graduated yesterday in the Institute of Tax, that is Chuo cha Kodi. Thank you so much. Mama, I love you so much. I have learned a lot from this church. I love this church and I'll continue to love it. Pray for us, for our journey back home, and pray for our country for peace. I thank you all. I love you all. Stay in peace. Thank you.
Uende upige magoti pale akuombee kabisa na sadaka yako kabisa hapo hapo. Ukimaliza uende. Wakati wanaendelea kuombeana, jamani, si mmesikia kizungu hicho? Si mmeelewa anatoka wapi? Si mnaelewa anaenda wapi? Si mnaelewa alikuwa mwanafunzi? Si mnaelewa ametoka South Sudan? Amekaa hapa mwaka mzima, si mmeelewa? Ni kama unapoangaliaga tamthilia unaweza ukaelezea mambo yote. Ni hivyo tu. Mtu asikusumbue na Kiingereza bwana. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Naomba niilete kamati ya Shilo, kamati ya Shilo, karibuni kamati ya Shilo. Pigia Bwana Yesu makofi.